E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi sana, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Ommy Dimpoz, naye bwana aliweza kufika pale akiwa na maua classic kabisa kwa ajili ya mtoto. Na yes, maoni ya watu hapa kiukweli ni mengi. Huyu anasema BFF huyo. Anasema kuna watu jamani wanazaa wengine tunajifungua, si ndio? Yaani Ommy anasema kwamba Ommy wa Zanzibar wataenda nyumbani. Anasema jamani nataka kulala, hebu malizeni bwana, tutaendelea kesho. Kuna dalili Konde Boy naye akaingia hapo dakika za jioni. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema kwamba admini kabakisha na kwamba admini bakisha na kesho tutachelewa kazini. Huyu anasema kwamba huyu sasa ndo amezaa hajajifungua. Huyu anasema kuwa kuna sisi usipowahi unajifungulia nyumbani, bibi anakusaidia kuvuta kitovu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anapendwa mno jamani nyie. Anasema kwamba haya yanayoendelea haijawahi kutokea kwa wote waliopita. Huyu anasema kwamba nimeenda kuoga nimerudi mpya. Huyu akaja akasema kwamba mwana kakua mwana. Huyu akaja akasema leo kulala labda jirani abadili password ya wifi. Huyu anasema sisi tumekubaliana amevunja rekodi ya Baby Oli, si ndio? Huyu anasema nataka wale waliokuwa wana compare Zuchu na yule muongo muongo waje watupe majibu. Anasema shughuli inaitwa baba, unanitazamaje wewe bwege, umesikia huko? Alafu akamtaga rafiki yake kwa sababu kwamba nikitaka kulala mna posti nyingine, fanyeni haraka bwana, mimi nilale au hamtaki tulale. Huyu anasema leo wauza maua walikuwa na siku nzuri sana, kwa sababu kwamba sijui kwa nini sijafanya biashara ya maua, kwa sababu kwamba kama natamani kuzaa ila nitakuja kujuta, kwa sababu kwamba kila nikitaka kulala notification za Wasafi zinaingia. Hospitali zetu za Uswahilini saa 12 jioni mwisho. Da, anasema mambo haya ni bandika bandua, kwa sababu kwamba Wasafi mruhusuni jamani, admini tunataka kulala, kwa sababu kwamba leo kulala labda jirani abadilishe password ya wifi. Anasema mimi jamani natamani pia kuzaa lakini nashtuka shtuka. Sasa kwamba macheni basi mzazi apumzike na sisi tulale. Diamond kitengo cha mapokezi utoke hapo, kwa sababu kwamba hivi sasa maziwa yanatoka bila hata kutafuta mbegu za maboga. Hivi sasa maziwa yanatoka bila hata kutafuta mbegu za maboga. Huyu anasema kwa kweli umeona. Anasema sio kula mihogo mibichi, mara kula kalanga, mara kula mbegu jamani, booster kibao. Huyu anasema admini hutaki tulale kabisa, kwa sababu kwamba ila Dr. Ndolele, kwa nini ulikuwa unaniambia natakiwa nilale muda mwingi baada ya C-section? Anasema for brain recovery, hormone na tissues mlizokata, au sababu hakunaga kwamba au kwa sababu hakunaga vesi ya hela, ila niwaambieni changes zitafanyika kwenye kila kitu, ila sio swala la afya. Zuu lala mwaya anasema ni muhimu sana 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 sana, haswa hizi siku tatu za mwanzo. Mwili hausahau, utakuja kukudai. Deep sleep ina release growth hormone that fix cut tissues na kufunga hiyo kidonda ya operation. Anasema kwamba pumzika inasaidia pia ubongo wako kuhandle hiyo operation ambayo umeifanya. Pia inasaidia kutoa maziwa na inasaidia pia homoni ambazo zinatengeneza maziwa kwa ajili ya mtoto ziweze kufanya kazi yake vizuri. Lala. Yeye anasema nilikuwa pia nawaza the same, au utaalamu umeongezeka siku hizi, maana do hakuna kabisa, naona hawalali hawa, labda itakuwa hakuna ulazima. Sasa mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na Kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem, anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema. Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mrinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka maemoji ya makopa. Huyu hapa anasema Mungu kwamba Mungu mrinde awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz, huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana kwa ku tu, kwamba kwa ku hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyo tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani kweli. Pesa za mtoto jamani kweli. Mtu ameshaziombea fursa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake.